Hujambo na karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Yemen imepiga kambi ya anga ya Israel kwa kombora la ballistic la hypersonic. Wakati mashambulizi yakiwa yanaendelea kila upande, kombora la Yemen limepiga katika moja ya kambi huko nchini Israel. Hii ni kwa mujibu wa Yahya Saree ambaye alitangaza kuwa kambi ya kijeshi ya Israel imelengwa kwa kombora kubwa na ndege isiyokuwa na rubani ya Marekani MQ-9 iliyodunguliwa katika anga ya Yemen. Katika taarifa, Saree alisema tulilenga kambi ya anga ya Nevatim katika eneo la Negev kwa operesheni maalum ya kijeshi kwa kutumia kombora la masafa marefu ambalo linafahamika kama Palestina 2 na ikafika katika lengo husika na tulishambulia kwa kweli. Walinzi wetu wa anga walifanikiwa kuiangusha ndege ya Kimarekani ya MQ-9 ilipokuwa ikifanya kazi na adui katika anga katika jimbo la Al-Jauf alfajiri ya Ijumaa, aliongeza. Idadi ya ndege za Kimarekani ambazo walinzi wa anga wa Yemen walifanikiwa kudungua aina hii imeongezeka hadi ndege 12 wakati wa vita hivyo. Operesheni hiyo ilifanywa kwa kutumia kombora la Palestine-2 Hypersonic Ballistic Missile, alisema, akiongeza kuwa kombora hilo lilifanikiwa kulenga katika shabaha. Yemen wakati huu imekuwa ikiendelea na urushaji wa makombora kutokana na kile inachokidai kwanza ni katika kutetea ardhi ya Wapalestina, lakini pia ni kutokana na makombora ambayo hurushwa mara kwa mara na Israel katika ardhi ya Wayemen. Hata hivyo, huko Yemen lipo kundi la wapiganaji la Wahouthi ambalo nalo linahusika mara kwa mara katika kurusha makombora katika ardhi ya Israel. Kadhalika inadaiwa kwamba wakati huu Israel bado ipo katika mpango wake wa kuhakikisha kwamba makundi yote katika Mashariki ya Kati yanapukutika kabisa. Saree pia aliongeza kuwa mifumo ya ulinzi wa anga wa Yemen iliweza kuangusha ndege isiyokuwa ya rubani ya MQ-9 ya Kimarekani katika mkoa wa Al-Jouf. Wananchi wa Yemen wametangaza uungaji mkono wao wa wazi kwa mapambano ya Palestina dhidi ya utawala hasimu wa Israel tangu utawala huo ulipoanzisha vita vikali dhidi ya Gaza mnamo tarehe 7 Oktoba mwaka uliopita, baada ya harakati ya mapambano ya Palestina katika eneo hilo kufanya mashambulizi ya kushtukiza kulipa kisasi yaliyopewa jina la Operation Dhoruba ya Al-Aqsa dhidi ya taasisi inayokalia kwa mabavu kwa maana Israel. Vikosi vya wanajeshi wa Yemen vinasema kwamba havitasimamisha mashambulizi yao hadi mashambulizi ya anga na anga ya Israel huko Gaza ambayo imesababisha vifo vya takribani watu 30,000 na kuwajeruhi wengine 67,459. Marekani na Uingereza mwezi Desemba zilitangaza muungano wa kijeshi kulenga Yemen kuunga mkono Israel. Ndani ya wiki iliyopita, Marekani ilirusha makombora katika eneo la Yemen na kusababisha taharuki kubwa katika maeneo hayo kwa kutumia meli zake za kijeshi, ambapo ilisababisha uharibifu wa kiasi katika ardhi hiyo ya Yemen. Na Wayemeni nao wanasema wako tayari kwa ajili ya mapambano na lengo lao kubwa ni kuhakikisha wanailinda kwa nguvu kabisa Palestina ambayo imekuwa ikifanyiwa mashambulizi na kusababisha vifo vya watu wasiokuwa na hatia. Vikosi vya Marekani vilifanya mashambulizi ya anga dhidi ya Yemen, ambapo vyombo vya habari vya Yemen viliripoti kuwa milipuko mikubwa ilisikika katika eneo hilo kutokana na mashambulizi ya anga ya Marekani. Chaneli ya Al-Masira ya Yemen imeripoti kuwa ndege za Kimarekani zilishambulia kwa mabomu mji wa pwani wa Hudeida kwa mashambulizi kadhaa ya anga, lakini taarifa zaidi zikasema kwamba mashambulizi hayo yalidhibitiwa na ulinzi wa anga wa taifa hilo. Kituo hicho kilithibitisha kuwa mashambulizi hayo ya angani yalilenga eneo la Al-Tahit katika mji wa Hudeida. Mashambulizi hayo ya anga ya Marekani yanakuja baada ya wanajeshi wa Yemen kuiangusha ndege isiyokuwa na rubani ya Kimarekani ya MQ-9 ambayo kwa namna moja ama nyingine Marekani iliona ni kama vile ni kudharauliwa kwa taifa hilo, hasa kwa vifaa vyake vya kijeshi, na hivyo kutokana na operesheni ambazo wamezipanga pamoja na Uingereza, Wameona njia pekee ni kuhakikisha kwamba wanarusha makombora katika eneo hilo. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo yametokea katika eneo la Mashariki ya Kati, hasa katika nchi ya Yemen ambapo inadai kwanza imerusha makombora, lakini pia imeweza kudungua ndege ya Kimarekani ya MQ-9 ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa na mpango wa kufanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Yemen. Basi na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.